Ukiwa upo katika nafasi ya cheo, ukiwa upo katika nafasi ya uwezo wa kifedha, ukiwa upo katika nafasi ya elimu, ukiwa upo katika nafasi ya afya, ukiwa upo katika nafasi na neema ya kuwa na watoto wengi, na ukiwa katika hasira, chunga sana ulimi wako. Haya ni maeneo ambayo yanasababisha watu wengi sana hawachungi ndimi zao. Cheo, mali, watoto, afya njema, hasira. Unajiona una uhuru wa kumtamkia mtu kitu chochote, lakini ukweli huna uhuru huo kama Muislamu. Ulimi wako unatakiwa uwe na mipaka, ujue kwamba huyu mtu ana nafsi, ana roho, ana mwili, ana hisia, na haya maneno ninayosema yataingia wapi, na je, yangesemwa kwangu mimi ningeyapokeaje? Hicho ni kipimo kikubwa sana cha kuchunga maneno ya kutowajeruhi watu wengine.
Hii ni Redio Qiblatain FM, sauti ya hekima.